Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa nimeona nizungumze naye kama mtoto wa Kiislamu na ukizingatia huu ni msimu ambao ni wa baraka kwelikweli. Salma, vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio niko poa.
Hongera sana, naona licha ya kufunga lakini bado mwili uko poa.
Asante. Kawaida.
Hivi kwa nini wengine wanapungua katika msimu wa mwezi mtukufu?
Inategemea na mtu. Mtu ukiubwaga moyo wako unanenepa, unaridhika kama mimi. Mtu ukiwa na roho ya kinyongo ndo hivyo tena kimwili tena. Kama mimi hapa nishaubwaga moyo wangu. Nimeridhika.
Hongera sana. Vipi katika kipindi hichi kwa wewe ambaye una mume, umeolewa wewe?
Ndio nimeolewa.
Kwa kipindi hicho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nyinyi wanawake ambao mmeolewa, ni changamoto zipi ambazo mnapitia?
Changamoto zipo, kuna baadhi, yani zipo changamoto zipo nyingi.
Unaweza kusaidia hata mbili?
Hata alikuwa mimi hapa sijaona changamoto yoyote, sijajua kwa wenzangu, ila changamoto zipo, ila kwangu mimi sijawahi kukutana na changamoto kwenye mwezi wa Ramadhani.
Okay, mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sheria ya dini, wewe na mume wako mnaruhusiwa kuwa pamoja tu kama kawaida.
Yani kama mmeoana mnaruhusiwa kuwa pamoja, lakini kama mjaoana mruhusiwi.
Na kwa upande wa wale mabinti ambao ni wametokea dini ya Kiislamu na wakaolewa na Wakristo, ni sawa kwa kipindi hichi, labda inavyosemekana kuwa na wao huwa wanafunga, mume anampa likizo kwamba funga Ramadhani yako,
Yani kwamba yani alotokea kwenye Uislamu akaingia Ukristo, yani
akaolewa na Mkristo, lakini bado akakubaliana kwamba kila mtu abaki na imani yake.
unafunga sasa, kwa gani usifunge? Kama una imani yako unafunga, naye kama na imani yake anafunga.
Hivi kweli wanaweza wale ambao hawajaolewa, ambao walikuwa na maboyfriend wao ambao wamependana sana, wanawezaga kweli kukaa mwezi mzima au siku zote kumaliza bila?
Kwa kizazi hiki sidhani.
Lakini kwa upande wako wewe kipindi bado hujaolewa.
Nilikuwa nakaa kwetu.
Lakini bado mlikuwa mnatumiana zile message.
Message lazima, lakini baada nishafuturu ndo tunachati. Siwezi vile asubuhi nimeamka nimekurupuka, Ramadhani siwezi kuchati naye. Labda nikishafuturu, nishamaliza kufuturu, nishamaliza kazi zangu ndo tunachati.
Kuna ubaya gani kwenye kuchat? Kwa sababu ile kuna ile good morning, au nyinyi mlikuwa mnachati uhuni sana?
Hapana. Yaani mimi tu ndo nishajiwekea hivyo na
Kwa hiyo uruhusiwi hata kumtakia habari za asubuhi mtu wako ukiwa kwenye mwezi mtukufu.
kutakiana mnatakiana. Sasa mnaulizana mzima mzima, umemka poa, nimeamka poa. Ila kwa mimi hapa siwezi.
Tuzungumzie maisha yako ya mtandaoni. TikTok naona una zaidi ya followers 100,000 na hizi umezipatapataje kwanza?
Nimezipata, yani si nisemaje. Yani do, yani si nisemaje. Yani kwa TikTok labda sio vile ninavyoposti kila siku, yani sio vipi.
Content zako nahisi ni nzuri kwa mke wa mtu kuwa anaposti mitandaoni.
Amna contact sifanyi peke yangu, nipo na mwenzangu tunashirikiana.
Mume wako na ameridhia,
Ndio anajua mwenyewe, naye ndo ananiandaliaga.
familia ukweli
Wanajua na kwetu pia wanajua kama tunafanya vitu hivi na vitu vile tunavyofanya ndo vinatupa riziki sisi, tunapata, tukipata sisi ndo wamepata wazazi wetu.
Wako wanaona au mmewablock wasione?
Wanaona mama yangu mimi muda wote yupo mtandaoni, baba yangu muda wote yupo mtandaoni, yani TikTok baba yangu ndo kama chai.
Okay, huu ni mwezi mtukufu. Nataka uwe naamini katika mwezi mtukufu huwezi kuongopa. Nitajie kitu ambacho unakipenda sana kwa mume wako.
Kitu ambacho nakipenda. Kitu ambacho nakipenda, napenda upendo wake anavyonipenda.
Upendo wake?
Anavyonipenda.
Upendo wake anapokupenda tu ndio kitu anachokipenda kwake.
Kwa sababu anavyonipenda mimi ndo najisikia faraja.
Lakini mwilini kwake kitu ambacho unakipenda sana. Kwa sababu kuna ile mwanamke anakuambia mimi mume wangu nikimuona tu nikiona ule uchebe basi. Wewe nini ambacho
Mwilini kwake anapenda vingi sana, nataka niviongee hapa.
kimoja?
Vingi napenda.
Sawa, vyote vingi tunajua, lakini
Siwezi kuvitaja ila vingi navipenda. Navipenda vingi.
Unapenda vingi. Ni vazi gani ambalo unapenda sana kwa mwanamke mume wako amevaa? Kanzu, pensi, suruali?
Mimi napenda mpenzi wangu, yani avae suruali ndefu na shati la mikono mirefu, yani hivyo ndo naonaga anapendeza sana kuliko akivaa vipensi.
Apendeza.
Katika maisha yako yote ya mahusiano, kwa nini ulimchagua huyo wa kuoa?
Yaani yeye, yani nilimchagua kwa ajili gani nio? Nimemlizia na yeye kanilizia. Kwa hiyo tuliliziana.
Wewe ulimridhia kwa nini?
Jamani. Sasa mtu tu yani anavyokuonyesha, yani matendo yake, mambo yake. Kwa hiyo mimi na yani tuseme kama nyota zimeendana, ushaelewa?
Unadhani nini ambacho kinaweza kupelekea nyinyi na mume wako kuachana?
Siwezi kujua hiyo mipango ya Mungu.
Unamruhusu mke wa mwisho awe wangapi?
Si, mke wa mwisho? Mke wa mwisho? Mke wa mwisho? Yaani mimi ndo wa kwanza, pili, watatu, wa nne. Yaani huyo mke wa kwanza, huyo anayekuja wa pili, sijui wangapi wangapi, wajipange.
Ila dini inasema.
Dini inasema mwanaume aoe wake wa nne, lakini mimi sitaki. Mimi mwenyewe ndo wa kwanza, wa pili, watatu, wa nne.
Sasa kwa nini hutaki?
Basi tu maamuzi.
Wewe unapingana na dini.
Yaani wanawake wakija wenyewe wanajua mtiti wangu.
Unamkataa mtume.
Simkatae mtume, ila wanawake wenyewe wanajua mtiti wangu. Mimi mpole tu hivi.
Kwa nini wewe na mtiti sasa?
Mimi mpole tu hivi ukiniona, ila mtiti wangu wenyewe wanaujua.
Uhisi kwamba anaweza kuja anaweza kuwa na mtiti zaidi yako.
Atajua yeye. Kama unajiweza, mimi najiweza, tunakutana ulingoni.
Hebu niambie siri ya kumiliki mwanaume.
Eti siri ya siri zipo nyingi. Kuna wasichana huko wanaloga sasa hivi, watoto wadogo sasa hivi, vitoto vya 2000, sisi wasichana kuna wanaloga balaa.
Hivi kumbe wewe sio mtoto 2000.
Mimi nimezaliwa 2005.
2005.
Nimezaliwa 2005.
2005.
Nimezaliwa 2005 tarehe 14 mwezi wa 5 2005.
Na tunasikia nyinyi ndio mnaloga sana.
Mimi sijui. Mimi sijawahi kuloga. Kwa mganga sijawahi kuenda. Ila sijui naloga. Ndani ndo naloga. Ila kwa mganga sijawahi kuenda.
Ndio unamloga ndani.
Mwanaume analogwa ndani. Ila tunazinguana sana kwenye mahusiano, kuzinguana kupo.
Umewahi kuzinguana na mume wako?
Yaani kugombana kupo. Yaani kwenye mahusiano kugombana kupo, yaani kuna vioja vya kila aina.
Ukikuwa, yani mtu akikukwaza sana, mtu pekee ambaye ana uwezo wa kukutuliza.
Mimi mwenzako hasira zangu mpaka nione damu.
Mpaka
Nione damu ndo natulia.
uko ni damu.
Hasira zangu mpaka nione damu ndo natulia.
Basi
Hata nikijikata mimi mwenyewe, yani damu tu nikiona ndo natulia na
we kumbe brother atakuwa utakuwa umemvamiza sana.
Hamna, ila tu mimi hasira zangu mpaka nione damu. Hasira zangu mimi za kulia, ila mpaka nione damu ndo nalizika natulia.
Okay. Kwa kumalizia, nataka unitajie vitu vitano ambavyo mtoto wa Kiislamu mwanamke haruhusiwi kufanya katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hivi vitu vitano kama hivyo, sio kwenda kukutana na mwanaume wako wakati wa Ramadhani.
Ndio.
Hivyo mmeenda labda mnafanya matendo sio, hamruhusiwi. Na vingine vingi.
Moja hilo, mbili
Yaani utakiwa labda kukutana hivyo na mwanaume wako kama hujafungishwa ndoa na matendo ambayo sio.
ndio moja hiyo moja kama
Matendo sasa nikisema sio watu wenyewe wanaelewa.
kwa hiyo hivyo viwili ndio navyo. Tuma ujumbe wa Ramadhani kwa mume wako.
Nampenda sana.
Okay. Na hakika anakupenda.
Atajua yeye, tutatumia upendo wangu.
Hebu jaribu kumpigia.
Nimpigie.
Tuone akipokea, nataka nione mume wako akipokea simu yako huwa anakuhitaji.
Ananiita jina langu.
Hebu mpigie kwanza tuone, usisikie we bichwa.
Asa.
We bichwa.
Mpenzi wangu.
Oya mama, nipigie kwenye simu yako hapa, niko live mama.
Ai.
Kweli unapenda naita mama.
Kawaida.
Okay, wewe ni familia. Kuna kitu natamani kujua kutoka kwako. Ulisikia story za Igisa kwenda kwa Dulla Makabila?
Jamani, mimi huko mimi sifuatiliage sana.
Ufuatiliaje au ulisikia?
Nimezisikia lakini mimi kumfuatilia mtu sitaki, sipendi kwanza.
Mpenzi wa Dulla Makabila sasa hivi.
Yaani ndio maana nikakwambia mimi simfuatilii mtu. Mimi mwenzako nikiingia kama hivi TikTok nishajirekodi basi, nimepost imeenda basi.
Msanii rafiki wa mume wako ni
Sasa wapo wengi jamani.
nani?
Wengi sana hadi wengine nawasahau.
Mtaje mmoja.
Wengi jamani. Wengi.
Mtaje mmoja.
Nakwambia hadi wengine nimewasahau.
Sasa ndio unamjua mmoja.
Tuachane nao.
Nyimbo unazopenda kusikiliza kwa msanii ni
Nyimbo nyingi tu mimi nasikiliza.
Kwa msimu huu mwezi mtukufu
Kwa msimu nasikiliza nyimbo zozote, nasikiliza.
Hata mapiano,
Nasikiliza.
Bongo Flava.
Ila baada ya kufuturu.
Basi, asante.
Haya sawa.
Mwambie kitu mashabiki zako.
Nawapenda wote mnaonipenda.
Mhitaji yenyewe mwanamke ambaye bado ameolewa, yani ndo bado ameingia kwenye ndoa.
Saba saba.
Yaani mwanamke ambaye mimi labda nimtaje jina lake, si wa Kikala. Nishazoea kumuita si wa Kikala.
Okay. Vipi? Unaonaje kwanza ndoa yake?
Raha, unajua mtu yote akiolewa lazima ujisikie raha. Hata yeye alivyoolewa, mimi bado sijaolewa. Unajua, yani mtu yoyote ukienda kwenye shughuli ya mtu ukimwona mwanamke mwenzako kaolewa, lazima mwenyewe kidogo uingie na kiwivu fulani hivi. Wanawake wote ndio tulivyo, lazima uingiwe na kiwivu. Useme kwa nini nisingekuwa mimi kawa yeye, lazima. Ila mimi najisikia raha na nimependa.
Lakini ametoka kuachika na imekuwa ndoa nyingine ya ghafla, unahisi itatoboa kweli?
Kuachika sio, yani kuachika sio hoja. Mtu anaachika leo, kesho anaolewa na mwanaume mwingine. Kutoboa atatoboa, kama Mungu alipanga ile ndio hii ndio ilikuwa riziki yake, basi itakuwa. Kwa nini hakupanga mwanzo? Hii ndio riziki yake, Mungu kapanga na itakuwa, na Mungu atamjalia.
Na hizi stories za kwamba mume wake aliacha mwanamke tu Valentine Day leo. Alioa Valentine Day ndo kaoa, ndoa haijatoboa hata wiki mbili imeisha, na yeye amekuja amemuoa pia yeye. Unaona imekaa sawa?
Yani ndio maana nikakwambia kila mtu ana riziki yake. Kama yake ilipangiwa ndio maana imekuwa. Ushaelewa? Ndio maana mpaka leo hii unatuona hapa kwenye saba tumekuja na tumefuturu.
Mbona zamani tulikuwa tunasikia mwanamke akiachika anazimia, analia. Mbona watoto wa 2000 amfanyi hivyo?
Kila mtu na moyo wake. Hasa mtoto wa 2000 unamwacha sasa hivi, kesho baadaye na mwanaume mwingine.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa hivyo kwa akili yako mtoto wa 2000 kabisa sasa hivi awe na mwanaume mmoja. Inakuingia akilini? Anadumu, ana mfuniko na pipa.
Dumu dumu kazi yake ni
Mfuniko pipa. We dumu ukimwacha anaenda kwa mfuniko, mfuniko ukimwacha anaenda kwa pipa.
pipa akimwacha.
Kazi kwako. Ndio utajua hapo hapo. Zoa zoa.
Okay, kwa hiyo unahisi dada yake Dulla Makabila hii ndoa ndio itakuwa ndoa ya mwisho?
Ya, mimi ninavyoona namuombea kwa Mungu, Mungu amjalie, amsimamie kwenye ndoa yake na kizazi chake. Waishi salama, waishi kwa upendo.
Ndoa yapendeza na Dulla Makabila lini?
Wasi hapo sasa sijajua.
Unajua.
Sijui bwana.
Unajua wewe pendeza mwenyewe rafiki yako, Dulla Makabila rafiki ya mume wako, unakosaje kujua?
Ndio maana nasema hapo sijajua. Ndio maana nikakwambia ndoa majaliwa.
Tulisikia Ramadhani hii haiishi.
Inshallah Mungu akimjalia na yeye aolewe, ubani upite.
Kweli. Ndoa unaionaje lakini kwa upande wako, tamu au uchungu kama
Ndoa tamu na ina uchungu wake pia.
uchungu unakuwa upi?
Uchungu na kwa upi? Kwani wewe una mwanamke wewe?
Ah, mimi sina.
Wewe hauna hata sawa kumuoa, hauna hata mwanamke.
Naogopa ogopa.
Kwenye mahusiano mwanzoni si mnakuwa vizuri, akifika katikati si Ehe, ndio maana ukaambiwa ndoa kuna uzuri wake, kuna utamu wake na uchungu wake.
Mambo yanaanza kubadilika. Okay. Mimi nikushukuru sana.
Asante na nyie.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.